Naweza kuwashauri tu wachane na mambo ya kuombaomba, wafanye biashara kama wao. Cha kushauri tu ni kukaza moyo kwa biashara kama hizi. Zina changamoto nyingi, lakini inabidi tu kukaza moyo, kwa sababu biashara ni biashara, hata uuzaji wa nyanya ni biashara.
Okay.
Kama biashara hizi ukifanya biashara ukapata faida hata 2,000 buku, kwa mwanamke hakuna shida. Kwa sababu tunachopambana nacho kwa mwanamke ni kupata angalau hata sabuni, mafuta ya kujipaka, kupendeza. Unavyojua kwetu sisi wanawake au wasichana tunahitaji sana kupendeza. Kwa ukipata hata buku 1,000 hiyo 2,000 unamshukuru Mungu.
Sawa. Simamia TV imefika katika eneo la Gendugaruka. Hii ni kata ya Mabawe, wilaya Ngara, mkoani Kagera. Nikikutana na dada ambaye anajihusisha na shughuli za ujasiriamali wa uuzaji wa hoteli katika eneo hili. Dada, kwa majina unaitwa nani, lakini shughuli yako ulianza lini?
Mimi kwa majina naitwa Alice Marco au utaniita Neema Marco.
Sawa.
Mimi nashughulika na biashara ya hoteli.
Sawa.
Shughuli ya hoteli hii, biashara yangu nilianza 2018 mwezi wa 11.
Sawa, hongera.
Asante.
Shughuli hii unaiendeshaje ukizingatia huku ni vijijini, lakini umeweza kuthubutu na unaweza kuuza? Unaweza kumwambia mtazamaji unauza vyakula gani, lakini bei zako zikoje?
Yaani huku naona bado hapajainuka sana, lakini tunafanya tu kazi kutokana na mazingira. Kwa mfano tunapika wali, maharage na ndizi. Tunapakua kuanzia sahani ya wali 700, 800 kwa 1,000, hata ndizi bei ni hiyo hiyo.
Sawa, naomba nikupongeze. Changamoto za shughuli yako hii ya ujasiriamali wa mapishi ama shughuli ya hoteli ni zipi zinazokukumba wewe?
Changamoto ni nyingi sana. Unaweza ukakutana na mteja mwingine, umemhudumia, unakuta mnaanza tena kuvurugana, kuzinguana, mara huyu analipa, mwingine halipi. Changamoto ni nyingi sana tunazokutana nazo. Sema tu tunajitahidi kulingana na mazingira.
Lakini kero yako kubwa ambayo unapambana nayo lakini unakutana nayo kwenye shughuli yako hii ya hoteli ni ipi?
Kero tunakutana nayo ni mazingira kwanza. Mazingira naweza, yani hii kusema kwamba tupandishe bei ya chakula, unakuta changamoto ni nyingi. Mwingine anakuambia mimi na 500, mwingine anakuambia kwa hiyo unakuta yani ile ya kuja kuinuka aise inakuwa ni changamoto sana.
Okay, ni kitu gani ambacho umeweza kukifanya kutokana na shughuli yako hii ya hoteli ambacho unajivunia mpaka sasa hivi?
Mimi hakuna kitu ambacho naweza kujivunia sana, lakini nikifanya biashara nikapata, kwa mfano tuna vikundi vidogo vidogo, nikaona nimeuza, kwa mfano nimepika kilo 2, kilo 3 nimemaliza, nimepata hela ya kikundi, nimelipa, nimekula. Naweza kusema hapo na mafanikio yangu, hakuna kingine.
Okay, nikushukuru. Mtazamaji wa Simamia TV, hiki ni kipindi cha Mwenzangu Nieleze, na leo nimeweza kukutana na dada ambaye anafanya shughuli ya mapishi ama hoteli katika senta ya Gendugaruka.
Asante.
Hii ni kata ya Mabawe, wilaya Ngara, mkoani Kagera. Endelea kuwa nasi na hii ni